Mkuu wa mkoa, naitwa Monica Christian. Nashukuru kusema ukweli, kero yetu ilikuwa maji. Kwa sasa tunashukuru kutuletea maji, yaani pua na mdomo. Kusema ukweli tunawashukuru na kazi njema, Mungu awabariki.
Makofi kwake jamani. Rorya oye! Rorya oye! Sasa basi, hakika kuombea Mungu viongozi wetu wakubwa ambao wanaendelea kutupa faraja mbalimbali katika kutatua changamoto zetu. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nimkaribishe mkuu wa mkoa. Sasa wananchi wote tusogee hapa, si ndio jamani? Rorya oye! Tusogee tumsikilize mkuu wa mkoa, ana salamu fupi. Rorya oye! Wana Rorya hoye! Mwenyekiti hoye! Da. Rorya oye! Jamani, hatujasikia kidogo. Jamani, tumuonyeshe mkuu wa mkoa kama hapa ni Rorya, si ndio? Rorya hoye! Sasa kipekee, kabla mkuu wa mkoa hajasema, kwa heshima sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Rorya, Comrade Ochele aweze kusema machache. Karibu sana.
Shirati oye! Mkuu wa wilaya, nikukaribishe Shirati, lakini najua wewe ni mwenyeji umeshakuja. Mkuu wa mkoa, nina imani ndio mara yako ya kwanza kuja kwenye wilaya ya Shirati, wilaya ya Rorya. Karibu sana. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri. Kero kubwa ilikuwa ni ya maji. Lazima tushukuru serikali. Ukitoka hapa ukaenda kule Kumuge, nako unaona kitu kama hiki. Tumepata tabu kubwa sana, ambayo kwa kweli lazima tushukuru serikali imetusaidia kwenye hili. Shida kubwa tuliyopata kule ni wale waliokuwa wanazoea kusomba maji, bado wana tatizo, wanakata bomba. Msiwafumbie macho, muwakamate. Kila biashara ina mwanzo na mwisho. Lazima wakubali matokeo kwamba sasa biashara hii imekuwa mwanzo na mwisho. Wasiendelee, watafute kwingine wakafanyie biashara. Hata mimi mwenyewe ukinipigia simu kwamba kuna mtu ameshiriki kwenye hili, lazima nitatoa ushirikiano wa kufanya nini? Wa kumkamata. Mimi najua matatizo makubwa yaliyokuwa kwenye mji wa Shirati. Tulikuwa tukifanya kampeni tunapata tabu kubwa sana. Kwa hiyo tusikubali tena kufanya hili. Nishukuru idara ya maji. Kingine ambacho wananchi kidogo mkoa kwa nimesikia pembeni, wanasema zile bomba zinazotolewa bado zingine zina uwezo wa kufanya kazi. Ni kwa nini wasirudishe zile bomba iwapunguzie gharama wananchi? Hilo nimeisikia pembeni, wale wataalamu mnaweza mkaifanyia kazi. Lingine pia walicholalamika, lakini nimejaribu kuongea na mkurugenzi wa Muwasa kuhusu ile tenki. Sasa mimi sina uhakika, sijaifanyia utafiti. Wanalalamika ile tenki ni lita 750,000, lakini pale tunaambiwa kwamba ni lita 1.5 milioni. Sina uhakika, ni watu ndio wanalalamika, inabidi waifanyie utafiti vizuri, ikafanyiwe kazi. Kingine, mkuu wa mkoa, mimi nakushukuru. Rorya sasa tutakapoenda kwenye kampeni tutakuwa na matumaini makubwa sana na watu. Tushughulikie swala la mapato la ndani, fedha zile zinazokusanywa zirudi kwa wananchi wa Rorya. Asante sana, karibu sana.
Mwenyekiti oye! Shirati oye! Hao ndio wenye chama chao. Sasa kipekee sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, Comrade namba 3, Ili naye aweze kuzungumza na umma huu. Karibu sana comrade namba 3.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wangu wa wilaya, mdogo wangu, mkuu wa mkoa, hapa tulipokuja na waziri mkuu tuliomba mji mdogo wa Shirati, na tunaomba ufanyie hii kazi watu wa Shirati wapate mji mdogo, kwa sababu tuliomba na waziri mkuu alituahidi, na mimi juzi nilimkumbusha, na wewe sasa kwa sababu haukuwepo umkumbushe. Hapa Shirati kuna wakazi wengi sana, na watu wa Shirati hata kama unagombea ubunge kwa kukataa, hali yako inakuwa ngumu kidogo. Tuko wengi sana, na mimi mojawapo ni mtu hapa hapa. Mimi nimezaliwa, hospitali yetu ni hapa. Hii ndio hospitali ya Shirati kubwa sana, na hiyo hospitali wameiomba sana, hata wakubwa watembelee, lakini hawajawahi kutembelea. Naomba wewe ni mkuu wa mkoa na kujua kazi yako, hebu panga siku moja ziara yako uje watembelee hiyo hospitali ya Shirati, utembelee hapo watu wafurahi. Ndio hospitali kubwa niseme katika mkoa wa Mara, hiyo hospitali yetu ni kubwa sana na ni hospitali ambayo inaonekana. Lakini wananchi, ngoja niwaambie, tumepata mkuu wa wilaya mpya, bado bwana mdogo sana, mpeni ushirikiano. Huyu Chikoka mpeni ushirikiano. Usimuone kama ulivyokuwa unamuona kwenye TV, muone kama ni mkuu wa wilaya aliyeletwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Na huyu ni mchapakazi, huyu anajua mambo ya kazi, mpeni ushirikiano, msimwache mwenyewe. Eno biro ka kechi onge kabinde kata achiel, wan makoro waja kabila ni kisawacho mriambo. Kech en koro ng'iyo wang'iyo kata gima watime no kia, kata imiye mana kisambo biro muonyo, kata imiye apoth biro mana muonyo, wakaribisha go. Mkuu wa mkoa nilikuwa Kisumu, lakini mkaribisheni sana, na nina imani huko na mwenyekiti Ochele atakutemeza sehemu nyingi, lakini tuna mkuu wa mkoa bado ni kijana mdogo sana. Hapi bado ni kijana mdogo sana, na ukimwona hata huyu ni mdogo wangu, tumpe ushirikiano. Ni mchapakazi mzuri. Mama Samia ametupa wafanyakazi wazuri na wachapakazi. Mkuu wetu wa mkoa unavyomuona hivi ni mtu ambaye yeye unavyomuona ndivyo alivyo. Okia sungore ne ng'ato ben kaka inene no to wan ing'e ni joma lando waonge go korwa koni, wan kwa yudo mkuu wa mkoa malando. Shirati oye! Mkuu wa mkoa hayo to mengine tunasema kinyumbani, usitafute sana nimesema nini, muulize. Koro ing'e ni wayudo mkuu wa mkoa wabedo to ka obiro lokore rateng' man ndalo ariyo kich buru man ka be ok ber ber. Ila walem na lema Nyasaye obed kode maber, dong kamano yawa. Sasa narudi Nairobi, nilikuwa na Kisumu, narudi sasa Dar es Salaam. Ndugu zangu, mimi nawaomba, kuna ugonjwa wa corona, hatuwezi kusema corona upo, corona upo. Tujikinge, tujikinge na corona, tufuate mambo ya wataalamu wanavyotuambia. Corona ipo na tujikinge, na wataalamu wanatushauri tusikilize ushauri wa wataalamu, kwa sababu ugonjwa upo na ugonjwa unaendelea kuwepo. Lakini pia tumweke Mungu mbele. Mungu ndiye anaweza kila kitu, ni Mungu peke yake. Tunapokwenda makanisani, awe Muislamu anakwenda msikitini, awe Msabato, awe Mkatoliki, Mennonite, tuombe Mungu atuepushe na hii janga la ugonjwa wa corona. Na ni Mungu peke yake ndiye anaweza kumaliza ugonjwa, sio binadamu. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Mungu wa mbinguni, yeye ndiye anatujua vizuri. Kama Mungu alimtoa Daniel kwenye mdomo wa simba, hata corona anaweza kutoa katika jina la Yesu Kristo. Kama simba walikwenda wakamzunguka Danieli pale, lakini Mungu akamnyanyua na wakati ule masimba yalikuwa mengi na wakubwa kweli kweli. Lakini naomba tena tumuunge Mama Samia Suluhu Hassan mkono. Mama mchapakazi, mama wetu anafanya kazi. Na mnaona kwamba mabadiliko aliyokuwa anafanya ni ya mazuri kabisa kabisa. Kwa sababu kwenye serikali wengine walishajichukua wao ni wao. Acheni mama aendelee kubadilisha watu. Na acheni mama chape kazi. Muungeni mkono mama anapochapa kazi. Na mkienda kanisani mnamuombea. Na kila mmoja kwa imani yake apige magoti amuombee rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Na tuendelee kumuunga mkono anapoendelea na kazi. Na tuendelee kumuombea. Na tunapomuombea tusisahau na mkoa wetu na wilaya ya Rorya, hata ambe kik wiyi wil kode hawa. Ambe kik wiyi wil koda. We oyo chele be ulemne weche ng'eny e piny ni. Siasa wagi weche ng'eny mang'eny. Jok moko ber mana kanyo iro waira to kulamo wa Nyasaye wito gi mabor. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea mama yetu Mama Samia Suluhu, na tuendelee kila wakati tumuunge mkono kwa kazi anazofanya. Shirati oye!
Maji oye! Nakwambia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe umekuja Shirati. Hapa maji ilikuwa shida. Maji ilikuwa hapa shida, shida, shida. Lakini Mungu wa mbinguni amesikia kilio cha wana Shirati, na najua unavyochapa kazi. Maji yataendelea kuwepo. Na mimi ninajua kwa sasa mji wa Shirati watapata mji mdogo kwa sababu wewe uchapaji wako kazi na kikoka, ili hawa wanao wakipata mji mdogo bajeti inakuja moja kwa moja. Shirati oye! Mungu wa mbinguni awabariki. Sisi tunaendelea na ziara, mtakapokuwa mnatoka kwenda nyumbani, kila mmoja Mungu amtangulie. Alafu wewe mkurugenzi wa maji, wana Shirati walivyo, ngoja leo nikupe siri. Ongea nao kwa unyenyekevu sana. Ni watu hawa sio wa kawaida. Wewe usiende umgombeza, ongea naye tu mtaelewana vizuri, sawa? Lakini wale wanaokata kama Chele alivyosema, wanaokata bomba wangere kendwa kisacho mriambo. Hao wanaokata bomba waache kutesa wakina mama, kwa sababu wanapokata bomba wakina mama watapata.